Naam, mwanamichezo wa Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa, ikiwa ni kipindi ambacho ni cha dirisha kubwa kwenye masuala mazima ya kimichezo. Kwa sasa hivi timu nyingi zimekuwa zikitumia muda huu kuweza kusajili wachezaji kutoka katika vikosi vingine ili kuweza kuufanya uwe bora kabisa msimu wa mwaka 2025 26 katika vikosi tofauti tofauti ni duniani kote, kwa sababu tunajua kabisa ligi nyingi sana kwa kipindi hiki zimeweza kukamilika na kila mmoja amekuwa akijiandaa kwa mwaka 2025 2026, nini ataweza kufanya katika klabu yake au nini ataweza kukifanya katika ligi yake ambayo huku akiwa anaipambania. Sasa leo niko na wachezaji ambao kutokea katika nchi za nje huko ambao wao wameweza kusaini mikataba mipya kabisa na vikosi vingine kutokea huko. Sasa niko na mchezaji namba moja ambaye anafahamika kwa jina la Kudus. Kudus bana amekuwa ni kiungo ambaye anafanya poa zaidi katika kikosi cha West Ham pale kutokea pale katika ligi kuu ya EPL England kule ambako sasa yeye alikuwa anachezea kikosi hicho, lakini bwana kwa sasa hivi bwana ameweza kusaini mkataba bwana wa miaka 6, takriban miaka 6 ataweza kukitumikia kikosi cha Tottenham Hotspur ambapo kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2031 bwana ndipo mkataba wake utaweza kukamilika. So Tottenham Hotspur pia wameweza kuona uwezo wake, lakini pia kile kitu ambacho ameweza kukionyesha wakati yuko na katika klabu ya West Ham. Amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa wakitafuta nafasi sana, lakini pia akipata nafasi wamekuwa ni watu ambao wamekuwa akiutumia vizuri zaidi na kuweza kukifanya kikosi chake cha West Ham kuweza kufanya vizuri licha ya kuto kumaliza katika nafasi za juu, lakini ameonekana ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wameweza kufanya poa. So Kudus ameweza kutimkia kule Tottenham Hotspur na usajili wake umekwisha kukamilika kwa takriban pauni milioni 55 ndizo hizo ambazo zimeweza kutosha kuweza kumtoa katika klabu ya West Ham na kuweza kuelekea katika klabu ya Tottenham Hotspur. Mchezaji wa pili bana niko na Nørgaard. Nørgaard bana ni moja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa wakifanya poa sana hasa katika kikosi cha Brentford ambacho kinapatikana kule Denmark. Sasa ameweza kujiunga na klabu ya Arsenal the Gunners kutokea kule England pia. Bana Arsenal wamekuwa kwenye msimu huu pia wamekuwa kama wakisuasua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wamekuwa ni timu ambayo pia huwa inaanza vizuri kabisa mashindano hasa kwenye swala zima la kuweza kupata nafasi, lakini pia kuweza kuongoza kwa nafasi tofauti tofauti. Wamekuwa wakishika nafasi ya kwanza mpaka karibia mwishoni mwa msimu, lakini wamekuwa wakija kubadilika hapo baadaye ambapo msimu ukizidi kuendelea. So kwa sasa hivi wameamua kuendelea kujenga kikosi chao kwa kuweza kumchukua Nørgaard pia kutoka katika kikosi cha Brentford. Mmoja kati ya wachezaji ambao pia Brentford walikuwa wanajivunia bana ni huyu Nørgaard, kwa sababu kwa kile ambacho kitu alikuwa anakionyesha na kimeweza kufanya poa zaidi na kusababisha bana wao Arsenal kuweza kumchukua na kuweza kumtumia katika msimu wa mwaka 2025 2026. Na bwana Nørgaard ameweza kuondoka huko kwa kiasi cha takriban pauni milioni 15 ambapo pia ataweza kukitumikia kikosi cha Arsenal kwa muda wa miaka 2, ingalia kuwa mkataba wake una option ya kuweza kuongeza mwaka mmoja mbele au kuweza kuongezeka. So Nørgaard pia anaweza kujiunga na klabu ya The Gunners sasa hivi Arsenal. Pia watu wengi wataweza kuwa wanampokea kwa uzuri kabisa kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukionyesha katika klabu ya Brentford ambayo pia waliweza kumuona huko, na takriban pauni milioni 15 zimetosha kabisa kwa Arsenal kuweza kumchukua na kuweza kumsaini katika kikosi chao cha msimu huu ambacho kinaweza kutarajia kuingia kwenye mtanange wake mwaka 2025 26 ligi kuu Uingereza, yani EPL. So kipi watakifanya Arsenal mara baada ya kuweza kumpata mchezaji huyu? Tuendelee kusubiri. Mashabiki wa Arsenal pia wamekuwa wakiendelea kusubiri kwa hamu kabisa kwamba ni kitu gani ambacho ataweza kukionyesha katika huu msimu wa mwaka 2025 2026. Mchezaji namba tatu bana anafahamika kwa jina la Edin Dzeko, mmoja kati ya wachezaji ambao pia wameweza kufanya poa zaidi hasa katika kikosi cha Manchester City ambao pia inapatikana pale England kwenye ligi ya EPL. Moja kati ya timu ambayo pia na yenyewe imeweza kumaliza katika nafasi ambayo si mbaya sana na kuweza kufanya poa zaidi. So bana klabu ya Fiorentina imeweza kutia hela yake pale kuweza kumchukua bwana kiungo huyu anayefahamika kwa jina la Edin Dzeko ambaye pia sasa yeye ataweza kukitumikia klabu hiyo mpaka bwana Juni 2026. So ni mwaka mmoja tu ambao wameweza kumchukua ili waweze kuendelea naye. So kama wataweza kuridhishwa naye, labda tutegemee kuweza kuongezwa kwa mkataba wake au na wao wataweza kuishia hapo, lakini mpaka sasa hivi mkataba wake rasmi kabisa unaweza kuisha bwana Juni 2026 kutoka Manchester City mpaka sasa hivi kuweza kukitumikia kile klabu ya Fiorentina ambayo pia inapatikana huko. Kipi atakifanya kwa msimu huu 2025? Kila mmoja amekuwa akiendelea kusubiria ni kipi ambacho kitaweza kufanyika.
Mchezaji namba 4 pia huyu anafahamika kwa jina la Modric, pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wameweza kukaa sana katika klabu ya Real Madrid na mmoja kati ya wachezaji ambao watu wengi sana walikuwa ni role models wake, lakini pia wana michezo wengi pia walikuwa wanamkubali kutokana na the way ambavyo kipaji anakionyesha. Lakini kuna baadhi ya mashabiki pia walikuwa wanasema kwamba Luka Modric kwa sasa hivi bwana ameshazeeka, mpira umeshamchoka, sasa hivi afanye tu vitu vingine. So na watu wengi zaidi waliamini kwamba atakavyotoka Real Madrid basi ataweza kustafu mpira au kuweza kuachana na masuala mazima ya mpira, lakini kwa upande wake haijawa hivyo. Kwa sasa hivi bwana klabu ya AC Milan imeweza kumsajili kwa kandarasi ya mwaka mmoja akiweza kuitumikia bwana timu hiyo. So Luka Modric kwa sasa hivi ataweza kuchezea kule AC Milan ambako ataweza kukitimua katika mwaka huu mmoja tu, ambaye naye pia ameweza kupewa msimu mmoja mwaka 2025 mpaka 2026. Kila kitu kitakuwa kimeweza kukamilika kwa upande wake. Lakini sasa Luka Modric bwana amekuwa na historia kubwa sana na Real Madrid. Yaani bwana ukizungumzia moja kati ya wachezaji ambao wameweza kucheza kwa uweredi lakini pia kwa muda mrefu zaidi katika kikosi cha Real Madrid ni huyo mshikaji. Imagine tangia mwaka 2012 ndio ameweza kujiunga na kikosi cha Real Madrid na ameweza kuondoka mwaka jana tu 2024 kutokana na wao kutaka kuendelea na Luka Modric, na ndio maana kwa sasa hivi ameweza kujiunga na klabu ya AC Milan ambayo pia wakati katika klabu ya Real Madrid ameweza kuifungia takriban magoli 43 mpaka anaweza kumaliza na kuondoka pale Real Madrid katika mashindano yote ambayo alikuwa akitokea pale wakati yeye akichezea klabu ya Real Madrid ameweza kufunga takriban magoli 43 akamtosha kabisa kuweza kuachana na timu hiyo. Na sasa hivi bana AC Milan wameona kabisa kwamba wana uwezo, wameona kitu kwake kwamba ataweza kukitumikia klabu hiyo kwa msimu huu 2025 2026. Lakini hapo hapo bana, wakati AC Milan wameweza kumchukua Luka Modric kuweza kujiunga na kikosi chao, hao hao pia AC Milan wameweza kuachana na Theo Mendes, mmoja kati ya wachezaji ambao pia walikuwa wanafanya poa zaidi katika kikosi hicho cha AC Milan, na ameweza kujiunga na klabu ya Al Hilal kutokea kule Saudi Arabia. Mmoja kati ya wachezaji ambao pia wameweza kupokelewa kwa bashasha kabisa katika klabu ya Al Hilal. Pia tumeona kuna picha pia ambazo zimekwisha kusambaa tayari kwamba akionyesha kabisa kuweza kushika jezi Al Hilal, yuko tayari kabisa kuweza kuitumikia klabu hiyo takriban miaka mitatu. So kwa msimu 2025 2026 atakuwa pale, 2026 27 27 28 ndio mkataba wake utaweza kukamilika, kwa sababu ameweza kusaini kandarasi ya miaka mitatu kutokea pale pale katika timu ya Al Hilal, ambapo pia mara ya kwanza alikuwa akiitumikia timu kutokea AC Milan, ndio kwamba ametokea kule, na kwa sasa hivi atakitumikia klabu ya Al Hilal kutokea kule Saudi Arabia. Kitu gani ambacho atakifanya, kila mmoja tuendelee kumtegemea kuweza kumsubiria katika msimu huu 2025 2026, ni kitu gani ambacho ataweza kukifanya kwa weledi na ubora zaidi katika klabu ya Al Hilal. Licha ya Nørgaard bana kuweza kuingia katika kikosi cha Arsenal, lakini pia Arsenal hao hao kwa kumalizia kabisa wamekuwa wako katika maongezi ambayo hayatamatiki, yani kwamba wana hamu kabisa ya kuweza kumsaini bana mchezaji anayefahamika kwa jina la Noni Madueke pia anayepatikana katika klabu ya Chelsea. Lakini pia maongezi baina ya Chelsea pamoja na Arsenal bado yakiwa yanaendelea, so tuweze kutegemea kwamba Noni kwa mwaka huu 2025 ataweza kukitumikia kikosi cha Arsenal, au kama dili hilo halitakamilika basi ataendelea kusalia katika klabu ya Chelsea na mambo mengine yote yataweza kuendelea. Sasa kutokana na usajili wote ambao unakuwa unatokea hapa Tanzania, usajili wote ambao unakuwa unatokea katika nchi za wenzetu huko ligi mbalimbali kama EPL, Bundesliga, La Liga, kote huko tutakuwa tunakupatia hapa updates moja kwa moja kutokea hapa hapa Sawasawa Digital. Bana, hizo ni njonjo njonjo tu kidogo tu kuhusiana na masuala mazima ya usajili mwaka huu 2025 2026. Sasa kipi kitaendelea kutokea katika klabu hizi ambazo zinakuwa zikifanyika huko mbele, lakini pia kuna watu wanashabikia bana ligi kuu EPL, kuna watu wanashabikia bana Bundesliga kutokea kule Ujerumani, kuna watu pia wanashabikia La Liga kutokea huko Ufaransa, pia wengine wanashabikia Italy. Kila sehemu chochote ambayo unakuwa unaishabikia, basi sisi tutakuwa wa kwanza kabisa kuweza kukufikishia updates kuhusiana na usajili ambao dirisha kubwa la sasa hivi limeshakwisha kufunguliwa. Kila klabu inaweza kufanya vitu vyake, kila klabu inaweza kusaini mikataba mipya kabisa na wachezaji wake, wengine wanaendelea nao, lakini pia wengine wanaweza kuachana nao. Drop comment yako hapo, mchezaji gani ambaye ungependa aweze kujiunga katika klabu ambayo umekuwa ukiishabikia, au mchezaji gani ambaye umeshamchoka kwenye klabu yako, basi aweze kutafuta ugali katika sehemu nyingine. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, kule Instagram, kule Facebook, kule X, tunapatikana kama Sawasawa Digital. Lakini mimi Zildad kabisa, take love for this. Ciao.